Jioni ya leo tunakwenda kuzungumzia swali tata na naogopa hata kulizungumzia, lakini tutakwenda kuliona. Naenda kuwa mbaya kabla jambo hili halijakwenda kuwa jema, na hivyo basi ni bora tu tuingie ndani tuone kitu Ufunuo inachokisema. Huwa tunaogopa kusema kitu ambacho Ufunuo inasema, lakini kwa upande mwingine nashukuru sana kwamba inasema mambo haya. Mimi nilikuwa nimetegwa kwa uongo huu, na namshukuru Mungu kwa kusema mambo haya ili kwamba tuweze kufanya uamuzi na kuachana na mshikamano wa mafundisho haya mengi ambayo tunayapuuzia kwa sababu hatujui nini kingine. Uzuri wa kujua Yesu Kristo na yeye aliyesulubishwa inatupotea sana. Na ikiwa tu tutajua rafiki tuliye naye na jinsi ambavyo yuko karibu na jinsi ambavyo ni rahisi kuweza kuzungumza naye, tutaweza kupona kutoka kwa machozi mengi na matatizo mengi. Na je, mnyama huyu kutoka shimo la kuzimu tunampata wapi? Jana usiku tuliweza kufikia sura ya 9. Kimantiki inafaa tuende sura ya 10, lakini nitahifadhi sura ya 10 kwa siku zijazo kwa sababu kuna sehemu mbili katika kisa hiki. Kuna sehemu moja ya kukua kwa uasi huu, na tulianza jana usiku na tulionyesha jinsi ambavyo giza ya kiroho ilivyoongezeka katika dunia na jinsi ambavyo nyota ilianguka kutoka mbinguni na moshi ukaanza kuzuka kutoka katika shimo la kuzimu. Inamaanisha kwamba mafundisho ya shetani yakaanza kuchukua udhibiti ulimwenguni. Jioni ya leo tunaenda kwenda ndani kidogo ili tuweze kuona kukua kwa mambo haya yanayotoka katika shimo la kuzimu, na inaenda kuwa mnyama ambao unatoka katika shimo la kuzimu. Mnyama ni nani? Hebu tuulize Biblia. Danieli sura ya 7, mnyama anaelezwa waziwazi kama mfalme au ufalme. Ni ufalme. Kwa hivi hapa kuna ufalme inayojionyesha. Kwa hivyo, kwa maneno mengine ni kwamba mafundisho ya uongo yameweza kutanda na yameingia katika mifumo ya kisiasa na yamekuwa fundisho la dunia nzima, ukipenda. Jambo la kutisha. Yaani sheria na mafundisho ya dunia hii kwa ukuu wake, na hatujaona mambo hayo katika muda huu, lakini itakuwa katika hali ya dunia nzima na ni sehemu ya kutisha sana. Na swali ni kwamba nani aliye nyuma yake? Na swali hili tutajibu usiku wa leo. Ufunuo 11, tunaruka sura ya 10 kwa sababu hiyo ni upande mwingine na tutaweza kuzungumzia baadaye. Kisha nikapewa mwanzi uliokuwa kama kijiti cha kupimia, nikaambiwa, inuka ukalipima hekalu la Mungu. Unajua kwamba unapopima kitu, kitu unachotaka kuona ni kama kinatosha. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba sisi ni hekalu wa Mungu anayeishi. Je, tunatoshea? Ukalipime hekalu la Mungu, madhabahu wanaoabudu ndani ya hekalu. Jinsi ambavyo tulikuwa na hesabu, kwa hivyo hapa tuna kupimwa. Lakini uache ukumbi ulio nje ya hekalu, usiupime, maana huo umekabidhiwa watu wa mataifa mengine ambao wataukanyaga mji mtakatifu. Watakanyaga ukweli wa Mungu na wokovu katika Kristo ambayo inawakilishwa na patakatifu. Kila kitu katika patakatifu inamwakilisha Kristo. Mlango, geti ambao uliingia ndani inawakilisha Kristo aliye mlango. Madhabahu ya kufukizia yalikuwa yanawakilisha msalaba, mwana-kondoo aliyechinjwa. Tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Bakuli ya kuosha, yeye ndiye anatuosha na dhambi zetu zote. Lazima tuzaliwe kwa maji na kwa Roho.
Na unapoingia sehemu ya kwanza, Yesu Kristo ndio mwanga wa dunia, Yesu ndio mkate, Yesu ndiye mkate kutoka mbinguni, yeye ndio uvumba ambaye inafanya tuweze kubalika kwa sifa zake kwa Mungu. Unapoingia katika sehemu ya ndani, yeye ndiye mtoa sheria, yeye ndiye anatukinga kutoka katika hukumu ya sheria kupitia neema yake. Kila kitu pale ni ujumbe mzuri. Kwa hivyo hapa kuna kisa cha wokovu katika Kristo ambayo itakanyagwa chini na majeshi fulani ya mataifa na itafanyika kwa miezi 42. Hiyo ni wakati katika unabii, na itakuwa vema kuweza kujua mambo haya kwa ndani, na bila shaka ni nukuu kutoka katika Danieli sura ya 7 ambapo sifa zote za mpinga Kristo zinatolewa, hata ile kwamba ataweza kutawala kwa muda huu. Nami nitawatuma mashahidi wangu mawili ili watangaze ujumbe wa Mungu kwa muda huo wa siku 1000, yani watahubiri siku 1260 wakiwa wamevaa mavazi ya magunia. Kwa hivyo hiyo ni mlinganisho wa moja kwa moja wa Kiebrania, unasema katika jambo fulani na unairudia tena. Kwa hivyo ya kwanza ni miezi 42 inafuatwa na siku 1260, na katika mambo ya kinabii ni maana moja. Miezi 42 ya kinabii, mwezi wa kinabii na siku 30, 42 mara 30 ni siku 1260, siku 1060, siku kwa mwaka, hiyo ni miaka 1260, na tutaweza kujifunza baadaye. Ni wakati ambapo patakatifu patakanyagwa na watu wa Mungu pia. Na hawa mashahidi wawili ni kina nani ambao watasimama na kulisimamia neno la Mungu? Hao ni mizeituni miwili na taa mbili zinazosimama mbele ya Bwana wa dunia. Kama mtu akijaribu kuwadhuru, hebu angalia kwa umakini, ikiwa mtu atawadhuru, moto hutoka kinywani mwao na kuangamiza adui zao, na kila mtu atakayejaribu kuwadhuru atakufa namna hiyo. Usichezee miti ya mizeituni miwili, usichezee vinara hivi viwili. Ni vizuri tuweze kujua maana yake. Hebu kwanza tuangalie kwa wakati huu wa kiunabii, na kuna ufunguo kwa siku mwaka, na tunaipata ni wakati ambapo pembe ndogo ile ya Danieli sura ya 7 ambapo inasema kwamba watatiwa mkononi mwake, yani watakatifu wa aliye juu, kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Yani hiyo ni miaka mitatu na nusu za kinabii, au ni miezi 42 au siku 1260. Tutaweza kuangalia mlinganisho huo baadaye, na kuhesabu wakati huu inafanywa kuwa rahisi katika mambo haya. Wakati ni mwaka, na toleo mpya husema miaka mitatu na nusu. Kwa hivyo ni siku 360. Utasoma katika Danieli 4:16 na 11:13, na katika tanbihi ya King James inataja siku hiyo kwamba ni siku 360. Siku inawakilisha mwaka au wakati katika unabii wa Biblia, na utaipata katika King James pia. Kwa hivyo unapoongeza inakuja siku 1260, na utaiangalia katika Hesabu 14:34 na Ezekieli 4:6 ambayo inasema kwamba nimewaagizia siku kwa mwaka, yani uthibitisho huo wa wazi. Kwa hivyo basi ni siku ama miaka 1260, si miaka halali. Na hapa kuna maeneo ambayo utapata mafungu haya. Danieli inatumia katika 12:7 wakati, nyakati na nusu wakati. Ufunuo 11:2 nasema miezi 42, Ufunuo 11:3 1260, na Ufunuo 12:6 1260 siku, na Ufunuo 12:14 wakati, nyakati na nusu wakati, na Ufunuo 13:5 nasema miezi 42 ikizungumzia wakati ule ule. Nitawaambia tena kwa muda mfupi ujao. Sasa hizi falme 10 za Rumi zinazozuka kutoka katika Rumi ziliweza kusimamishwa katika mwaka wa 476. Na katika Danieli inatuambia kwamba nguvu hizi ambazo zitaongoza juu ya watu wa Mungu itainuka baada ya kusimamishwa kwa hizi falme 10. Ni kwa maneno mengine ni kwamba baada ya Rumi ya Magharibi imegawanyika kwa vipande 10. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kupendeza, kwa sababu baada ya muda huu katika mwaka wa 538 nguvu na utawala wa upapa ulianza sawasawa na amri ya Justinian ambaye alisema kwamba papa atakuwa mrekebishaji ya wazushi. Kwa hivyo yeye ndiye atakuwa kiongozi wa makanisa yote. Kwa hivyo hapa tulikuwa na namna ya kanisa na serikali, na hivyo basi tunaongeza siku hizo 1160 miaka, unafikia mwaka wa 1798. Hebu tuangalie wakati huu. Danieli 7:25 wakati nyakati na nusu wakati, Danieli 12:7 wakati nyakati na nusu wakati, Ufunuo 11:2 miezi 42, Ufunuo 11:3 12:60 siku, Ufunuo 12:6 12:60 siku, Ufunuo 12:14 wakati nyakati na nusu wakati, na Ufunuo 13:5 inazungumzia miezi 42. Ni kusema kwamba Mungu ana kusudi na siku hii. Anataka tujue jambo hili, na ndiposa tunaipata katika Biblia kulingana kwamba inamaanisha kitu kimoja kupitia mlinganisho wa Kiebrania. Kwa mfano katika Ufunuo nasema kwamba mwanamke jangwani siku 1260, na katika sehemu nyingine nasema mwanamke jangwani siku miezi 42, na katika sehemu nyingine nasema miaka mitatu na nusu. Ni kusema kwamba inatumia wakati ule ule. Jambo la muhimu sana, unabii mkuu. Kwa hivyo katika mwaka wa 1798 kuna kitu kilifanyika kikuu. Berthier ambaye ni jenerali wa Kifaransa aliingia Rumi kwa amri ya Napoleon na akamkamata papa na kutangaza mwisho wa upapa. Akatangaza hatima yake. Ni muhimu kugundua kwamba upapa ulikuwa ni nguvu ya kisiasa. Na hivyo basi unapochukua ufafanuzi wa Danieli sura ya 7 kwamba nguvu ya kisiasa ni mnyama, yani ufalme uliziona wale wanyama wane ni wafalme wane watakaozuka katika nchi. Ni kusema kwamba unapomaliza nguvu hizo za kisiasa, basi yule mnyama huwa anakufa. Jambo la kushangaza ni kwamba nguvu hizi, kuna fungu la kushangaza katika Ufunuo unaosema kwamba ilionekana kama ina jeraha la mauti, lakini lilipona. Ni kusema kwamba inakufa lakini inafufuka. Na nguvu hizi ziliweza kurejeshwa tena kama nguvu za kisiasa katika mwaka wa 1929 wakati Mussolini aliwapa mamlaka tena nguvu za kipapa huko Vatican. Kwa hivyo kulikuwa kuna mnyama, nguvu za kisiasa na serikali ikapokea jeraha la mauti, baadaye ikainuka tena na ikapokea mamlaka yake tena. Na kuna mambo mengi ya kushangaza katika kitabu cha Ufunuo. Hebu tuangalie jeraha hili. 21 Februari 1798, Pius wa sita Papa alitolewa na Napoleoni, pete yake ikaondolewa katika kidole chake. Ni kusema kwamba ishara ya nguvu yake ikaondolewa na akakufa uhamishoni, kwa hivyo akapokea jeraha. Disemba 18 4, Papa Pius alimuona Napoleon akijifanya mfalme, na hapa papa hakuwa na nguvu ya kisiasa ya kutawala, ulikuwa umeondolewa. 18 8 Napoleon akachukua nchi ya Vatican, akachukua taifa zima la Vatican. 1848 Mazzini akashambulia Rumi na Pope Pius wa tisa anakamatwa na akawa amepoteza nguvu zote za kipapa, na tena hayupo kama tawala ya kisiasa, akapokea jeraha lake. Na wakati nashangaza kwamba mwaka wa 538 anakuja katika mamlaka akiwa analindwa na wafalme wa mashariki na mfalme mwenyewe akimlinda, na anachukua mamlaka sawasawa na amri ya Justinian. Miaka 1260 baadaye nguvu zake za kisiasa zinaisha.
Jambo la kushangaza. Na baadaye Napoleon anarejesha uhuru wa kuabudu katika mwaka wa 1406 Mei, na hivyo basi akawa na nguvu ambayo ilitawala juu ya watu wa Mungu kwa wakati fulani kisiasa, ikiendesha nguvu zingine za kisiasa na kuambia nini cha kufanya kwa wale wakaidi.
Napoleon,
Unajua kwamba Rumi haikumuua mtu yoyote. Ile idara ya mateso iliongozwa na Wajesuit na baadaye ikachukuliwa na wale wa Madominican, lakini Wajesuit ndio walioanza idara hiyo. Wangempata mtu akiwa na makosa na baadaye wakampa kwenye serikali ili waweze kuuawa. Na hao mashahidi wawili ni kina nani waliotoa ushuhuda wao kwa magunia? Hao mashahidi mawili ni miti miwili ya mizeituni na taa mbili zinazosimama mbele ya Bwana wa dunia. Je, kanisa la Rumi lilikandamiza Biblia katika wakati wake? Kweli ama uongo? Ndio. Nilikuwa Mkatoliki na ilikuwa ni dhambi kusoma Biblia. Ilikuwa ni dhambi la mauti. Na baadaye baada ya mwaka wa 1962 mambo haya yalifutwa na kubadilishwa, na tutajua kwa nini. Jambo la kushangaza kwamba mambo haya yalibadilishwa. Kwa hivyo hao mashahidi wawili ni kina nani? Je, wanaweza kuwa maandiko, Agano la Kale na Agano Jipya? Je, inawezekana? Hebu tuende katika Zakaria ili tuone kama tutapata jibu. 4:1 Zakaria. Kisha malaika aliyezungumza nami akarudi na kuniamsha kama mtu amshaje kutoka katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, ninaona kinara cha taa cha dhahabu tupu. Kwa hivyo anaona nacho kina bakuli juu yake na taa zake juu zake, tena iko na mirija saba ya kuleta mafuta kwenye taa zote zilizo juu yake. Pia kuna mizeituni miwili. Kwa hivyo kuna ishara zile zile kutoka katika Zakaria, na Ufunuo inatoa ishara hizi kutoka katika Zakaria. Lakini kumbuka kwamba nguvu hizi ambazo ziongoza katika miaka 1260 kama nguvu za kisiasa, ikiwa na nguvu za kisiasa juu ya kila mmoja aliyekaidi kama mzushi, yanajihusisha. Kwa hivyo tutaangalia Zakaria ikiwa tutaangalia ishara zingine ambazo zitaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunapata vinara ambazo vinatajwa katika Ufunuo, na baadaye tunapata miti miwili ya mizeituni iliyotajwa katika Ufunuo, karibu yake mmoja upande wa kuume wa bakuli na mwingine upande wa kushoto. 4. Nikamuuliza malaika aliyezungumza nami, hivi ni vitu gani bwana wangu? Hivyo ndio swali tunauliza hata sisi, tutapata jibu. Akanijibu, hujui kuwa hivi ni vitu gani? Nikajibu, hapana bwana wangu. Jinsi ambavyo tungesema. Akajibu akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli ikisema. Na hivyo basi anaendelea kumpa maelezo. Kwa hivyo
So what are these olive trees?
mizeituni hii ni nini na vinara hili ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu hili lilikuwa linatoa unabii kwa nguo ya magunia, ilikandamizwa kwa siku 1260. Unajua kwamba matengenezo ilipoanza kuchapisha Biblia, walianza kutumia uchapishaji ule wa Gutenberg na wakaiharibu kabisa, na wakachoma Biblia iliyochapishwa kwa wakati huo, na wakajaribu kuiharibu kwa kila namna waliokuwa nayo bila mafanikio. Na baadaye wakaandika nyaraka zao za Kijesuit, na tutaona haya mambo baadaye. 11. Kisha nikamuuliza yule malaika, hii mizeituni miwili iliyoko upande wa kuume na wa kushoto wa kinara cha taa ni nini? Tena nikamuuliza, haya matawi mawili ya mizeituni karibu na hiyo mirija miwili ya dhahabu iliyomimina mafuta ya dhahabu ni nini? Akajibu, hujui kuwa haya ni nini? Nikamjibu, hapana bwana wangu. Kwa hiyo akasema, hawa ni wawili ambao wamepakwa mafuta, ili wametiwa mafuta na Mungu, wana nguvu ya Roho Mtakatifu, na neno hili la Mungu lazima ingehubiriwa kwa watu, kwa wote, licha kwamba ilikandamizwa, na walisimama upande wa Mungu wa ulimwengu. Nikatazama tena mbele yangu kulikuwa, anatazama nini?
He's going to see what it's all about.
Kitabu kilichoruka. Kitabu kilichoruka ni nini? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu lililo katika kitabu. Na anaangalia neno la Mungu likiruka katikati ya mbingu. Inawakilisha nini? Kuchukua neno la Mungu duniani. Hivi hilo ndio mambo inahusu neno la Mungu, mambo haya. Akaniuliza, unaona nini? Nikamjibu, naona kitabu kinachoruka chenye urefu. Akaniambia, hii ni laana inayotoka kwenda juu ya nchi yote, kwa kuwa kufuatana na yale yaliyoandikwa katika maneno haya, kila mwizi atahamishwa. Yaani ni onyo la Mungu. Pia kufuatana yaliyo upande wa pili, na kila apaaye kwa uongo atahamishwa. Nitaituma hiyo laana, nayo itaingia katika nyumba ya mwizi, na nyumba ya huyo aapaye kwa uongo kwa jina langu itabaki katika nyumba yake na kuiharibu pamoja na mbao zake na mawe zake. Kwa hivyo neno la Mungu itaweza kututhibitishia licha kwamba itakandamizwa. Hivyo ndivyo inavyosema. Kwa hivyo tuzidi kusoma Zakaria, inapendeza sasa. Kisha yule malaika aliyekuwa akizungumza nami akanijia. Kumbuka kwamba Ufunuo 11 na nukuu Zakaria, na tunaweza kupata habari zaidi. Na nilisema nini hapo awali? Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Kwa hivyo hapa tunaingia katika ushuhuda ili kuangalia manabii wengine walisema nini, ambayo inaenda sawasawa na nini ambacho kinafanyika katika Ufunuo. Tazama juu uone ni nini kile kinachojitokeza. Nikamuulize, ni kitu gani? Akanijibu, ni efa. Sasa inashangaza. Efa ni nini? Efa ilikuwa ni kikapu cha kupimia. Ilikuwa kigezo cha kupimia ambayo ungepima unga kwa mfano. Katika kitabu cha Ufunuo, je, hakukuweko na kupimwa pale? Kwa hivyo hapa tuna kigezo kingine cha kupima. Tuna kigezo cha kupima, na kigezo hiki cha kujua nini kizuri ama kilicho kibaya. Na hapa kuna kigezo kingine ambacho kimejinua. Nikamuuliza ni kitu gani? Akanijibu ni kikapu cha kupimia. Kisha akaongeza kusema huu ni muonekano wake katika nchi nzima. Yaani kigezo hiki utaiangalia katika dunia nzima. Kisha kifuniko cha risasi kiliinuliwa. Unajua kwamba efa hiyo ilikuwa na kifuniko kizito, na kifuniko hiki ilikuwa ni nzito sana, ilikuwa imetengenezwa kwa risasi. Kwa hivyo akainua kifuniko hicho na akaona ndani, ambaye ni kigezo hicho cha kupima, na anaangalia nini ndani? Aliona mwanamke aliyeketi katikati ya ile efa. Jambo la kushangaza, mwanamke katika Biblia ni nini? Mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo ni kanisa, ni kanisa yani lililoasi katika ulimwengu huu, na kuna kanisa la haki katika ulimwengu huu. Na katika hili ameketi mwanamke. Kwa hivyo kuna kigezo efa ambayo inasimamishwa na kanisa. Je, inaleta mantiki? Alikuweko sema huu ni uovu. Kwa hivyo inaenda kinyume na kitabu kile. Kitabu hapo mwanzo ilisema nitawathibitishia na neno langu, ikiwa utatenda dhambi utaijua, ikiwa utafanya hivi neno langu litawathibitishia. Na hapa kuna kigezo kingine ambaye kinaongozwa na kanisa lingine, lakini ni uovu, kwa sababu inasema ni uovu. Akamsukumia ndani ya kikapu na kushindilia kifuniko juu ya mdomo wa kikapu hicho. Huyu mwanamke alifunuliwa kwa wakati na baadaye ikafunikwa.
And then the lid was put back.
Inashangaza hili. Je, wana matengenezo hawakufungua kigezo kingine ambacho kilikuwa kinyume na Biblia? Ndiyo. Na kifuniko kikafunuliwa na kila mtu aliwaona. Je, wana matengenezo walihitaji Rumi? Wazi kabisa walimuita mpinga Kristo. Baadaye ikafunikwa. Je, wana matengenezo wanasema nini wazi siku hizi kwa mikutano yao? Je, Walutheri walisema nini katika yani mwaka wa 994, ikiwa niko sawa, kwamba hataitwa tena mpinga Kristo? Wakalvini waliamua hivyo hivyo na kila mtu anaamini hivyo. Kwa hivyo akafunikwa tena.
Kisha nikatazama juu na mbele yangu walikuwepo wanawake wawili
And beheld, there came.
wakiwa na upepo katika mabawa yao. Walikuwa na mabawa kama ya korongo.
They had wings like the wind.
Habari mbaya hapa, habari ya huzuni hii. Unajua kwamba korongo ni ndege mchafu, na ndege katika Biblia inawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa kuna vikundi viwili ambavyo kupitia roho wachafu vitainua kigezo hiki, ikiwa na huyu mwanamke ndani yake, kati ya dunia na nchi. Na nikamwambia malaika aliyezungumza nami, wanaipeleka wapi hicho kikapu? Akanijibu, wanakipeleka katika nchi ya Babeli na kujenga nyumba kwa ajili yake. Hiyo ni Babiloni, na itakuwa tayari pale.
Set there upon her own base.
Zakaria anasema nini? Kwamba kigezo kingine kitaongoza katika ulimwengu huu. Kigezo hiki kitawekwa na kanisa, na kila mtu atajua kwamba ilikuwa uovu, kwamba iliwekwa wazi, lakini uovu huu utafunikwa, na baadaye makanisa mawili makubwa, Biblia inawaita joka na nabii wa uongo, watakuja na kuinua kigezo hiki na kusema, tazameni, na ufalme wa Babiloni utakuwa umezaliwa kwa namna ya kiroho katika ulimwengu huu, na kigezo ambacho kinatoa vigezo vya Mungu. Jambo la kushangaza. Je, itafanyika? Hebu tuangalie Ufunuo mzima unasema nini. Neno la Mungu. Na tumeweza kujua mambo hivi kutoka katika sehemu ya Biblia ambayo Ufunuo inachukua ishara zake na inatuambia nini kuhusu haya mambo haya. Ufunuo 11:6, hao nayo mamlaka ya kufunga anga mvua isinye. Je, nguvu za neno la Mungu na nguvu hizi? Wazi kabisa. Je, Elija alifanya hivyo? Elija alihubiri kupitia neno la Mungu na haikuweza kunyesha kwa miaka 3.5.
Not rain, 3.5 years.
Na inashangaza kwamba nguvu hizi zinaongoza kwa miaka 3.5.
Prophetic years.
Inamaanisha nini kiroho?
What does that mean spiritually?
Ukiwa kwa neno la Mungu.
Barrenness for the word of
Kwa hivyo walipigana dhidi ya neno la Mungu wakati wanapotangaza ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo kukawa na giza ya kiroho, tumeweza kulizungumzia neno hilo. Tena wanayo mamlaka ya kuzigeuza chemichemi zote za maji ziwe damu na ya kusababisha maafa ya kila namna duniani kila mara wapendavyo. Kwa hivyo unapochukua neno la Mungu unalo tatizo. Lakini wakishamaliza kutangaza ujumbe huo, mnyama atokaye shimoni kuzimu atapigana nao.
Ascendeth out of the bottomless pit.
Je, watamaliza ushuhuda wao lini?
Their testimony
Baada ya siku zile 1260.
after the 1,000
Na ikiwa unabii huo ni sahihi, ni kwamba inatuleta katika mwaka wa 1798. Na kwa wakati huo kukazuka nguvu fulani katika ulimwengu ambaye kazi yake kuu ni kuharibu neno la Mungu.
business
Jambo la kushangaza. Kwa hivyo baada ya mwaka huo 1798, nguvu fulani zitainuka ambayo kazi yake kuu itakuwa ni kuharibu neno la Mungu. Na huyu mnyama ainukaye kutoka katika shimo la kuzimu.
ascendeth out of the bottomless.
Sasa nani alikuwa katika shimo la kuzimu hapo awali? Kuna nyota iliyoanguka kutoka mbinguni ambayo kuna moshi ulizuka, mafundisho yake ya uongo yakaingia duniani na sasa yamesimamishwa kufikia ufalme. Ni kusema kwamba ni ufalme wa shetani unaokuwa ulimwenguni. Lakini kumbuka kwamba Mungu anatazama na kuruhusu, na akatuambia kwamba anatuambia mambo haya.
Telling you about
Atafanya vita nao na atawashinda na kuwaua.
them and shall overcome.
Kwa hivyo kuna kitu hapa kinachofanyika kwa neno la Mungu, na neno la Mungu linakataliwa rasmi, lakini ni kwa kiwango kikubwa. Kutakuwa na kuinuka kwa ufalme fulani ambayo rasmi itaondoa neno la Mungu. Maiti zao zitabaki katika barabara za mji mkuu ambapo Bwana wao alisulubiwa. Jina la kiroho la mji huo ni Sodoma au Misri, ambapo Bwana wetu pia alisulubishwa. Bwana wetu hakusulubishwa Sodoma au Misri, Ni kwa namna ya watu wake ndipo ataweza kusulubishwa. Je, kuna mlinganisho ambao tunaweza kuupata hapa? Je, kuna kitu kilifanyika kwa wakati huu 1798 ambapo kulikuwa kuna kuipiga neno la Mungu? Kulikuwa kuna shida hapo kidogo, narudia. Ambapo kulikuwa kuna mashambulizi ya neno la Mungu, na kwa wakati ambapo sehemu ambapo watu wa Mungu waliweza kutolewa kafara, waliuawa kwa ajili ya imani yao. Kwa hivyo Kristo akawa amesulubishwa kwa namna ya watu wake. Je, kuna nchi iliyofanya hivyo? Kunayo nchi. Kuna nchi ya kushangaza, na nchi hiyo ni Ufaransa. Na walifanya vile vile hivyo. Walikuwa kwa namna kidogo. Katika kitabu Pambano Kuu kuna neno kubwa hapa. Hebu tusome. Mji huu mkuu ambayo katika mitaa yake maiti ya mashahidi hawa zimebakia ni Misri ya kiroho. Kati ya mataifa yote yaliyotajwa kwa Biblia, Misri ilikataa uwepo wa Mungu waziwazi na kupinga amri zake. Hakuna mtawala aliyewahi kuasi waziwazi dhidi ya amri ya mbingu kama mfalme wa Misri. Ujumbe ulipoletwa kwake na Musa kwa jina la Bwana, Farao alijibu kwa kiburi, Jehova ni nani hata nitii sauti yake na kuruhusu Waisraeli kuondoka? Simjui Jehova wala sitaruhusu Waisraeli kuondoka. Uasi wa wazi juu ya neno la Mungu. Inaendelea kusema kutokuamini ndiyo jibu. Na hivyo basi iliwakilisha na Misri itakayotoa sauti ya kukataa uwepo wa Mungu na kuonyesha roho ya kutokuamini na kukaidi kama ilivyo Misri. Mji huo mkuu unalinganishwa na Sodoma kiroho. Uchafu wa Sodoma na kuvunja amri ya Mungu ilionyeshwa waziwazi kupitia uzinzi. Na dhambi hii ni sifa, ni kusema kwamba ni ngono ya ndani. Na dhambi hii ni sifa moja kuu ya taifa itakayotimiza maelezo haya ya maandiko. Naweza kukubali jambo hili, ni jambo kubwa ambayo Bwana wetu aliweza kusulubiwa. Maelezo ya unabii huu ilitimizwa na Ufaransa. Nakubaliana naye. Hakuna nchi iliyoonyesha uadui dhidi ya Kristo jinsi Ufaransa ilivyofanya. Hakuna nchi wayo yote ambayo ukweli imeweza kupingwa kwa ukatili na uchungu kama vile Ufaransa. Kwa mateso ambayo Ufaransa ulifanyia waumini kwa Injili, ilimsulubisha Kristo kwa namna ya wanafunzi wake. Ningependa kuingia hata ndani zaidi na kusema kwamba Ufaransa ni mwanzo tu wa kuinuka kwa ufalme wa Shetani. Na nitaweza kuthibitisha jinsi ambavyo tutazidi kuendelea na nukuu nyingi sana. Na tutaangalia nini ambacho kilisimamishwa pale ambayo itaongoza dunia nzima hadi siku ya leo. Na inakudhuru wewe na mimi moja kwa moja, na si historia tu, ni historia endelevu. Ni kofia hili la wakofia ambayo ilivaliwa na wanamapinduzi wa Faransa. Walivaa kofia hii ya Wajacobin. Kofia ya Wajacobin inamaanisha nini? Nitaweza kuizungumzia baadaye. Na ni kofia ya Mithra, ni ibada ya Mithra, lakini bila shaka tutaizungumzia baadaye. 11:7 Ufunuo. Lakini wakishamaliza kutangaza ujumbe huo, mnyama atokaye shimoni kuzimu atapigana nao.
The bottomless pit shall make war.
Hapa nini kilichofanyika Ufaransa ni mwanzo tu. Hebu angalia, kilichofanyika Ufaransa ni mwanzo tu wa kitakachofanyika katika ulimwengu wote. Jambo la kushangaza. Atawashinda na kuwaua. Je, Ufaransa baada ya mageuzi ya Ufaransa ilifanya vita dhidi ya neno la Mungu?
Make war against the word of God.
Ufunuo 11:9. Watu wa kila kabila, lugha, taifa na rangi wataziangalia maiti hizo kwa muda wa siku 3.5. Kuna wakati wa kinabii hapa, siku 3.5 ambayo ni miaka 3.5, na hawataruhusu zisizikwe. Kwa hivyo kutoka Novemba 1973 hadi 1797 walifanya hivyo, waliipiga marufuku Biblia rasmi na amri ya serikali. Watu waishio duniani watafurahia kifo cha hawa wawili.
Yaani Agano Jipya na la Kale, watafanya sherehe na kupelekeana zawadi. Je, Wafaransa walifanya hivyo? Walifanya hivyo kwa sababu hao manabii wawili waliwatesa kwa hao wakaao juu ya nchi. Waliamini kwamba wanateswa watu, lakini kuna mtu mwingine aliyeamini kwamba Biblia ni nguvu za kutesa. Na nitakuonyesha usiku wa leo nguvu hizo ni ipi ambayo ilipigana dhidi ya Biblia. Lakini baada ya zile siku 3.5 pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu iliwaingia, nao wakasimama wote waliowaona wakaingiwa na hofu kuu. Je, waliharibu Biblia? Hapana. Baada ya tukio hili ambayo ilikuwa ni mwanzo tu ya mashambulizi haya kwa neno la Mungu, nguvu iliingia katika neno la Mungu na Biblia ikaenda duniani kote, na vyama vya Biblia vikaanza baada ya siku hii, na Biblia ikatiwa katika mkononi mwa kila aliyeitaka. Na hii ilimkasirisha huyu mnyama kutoka katika shimo la kuzimu kwa kiwango kwamba akaanza kubadilisha mbinu zake za vita. Na tutaweza kuzungumzia mambo haya katika hotuba ya vita vya Biblia na kulibadilisha neno. Usikose hotuba hizo, na zina nguvu sana. Ikiwa umekasirika nami jioni ya leo, njoo tu. Hata kama umekasirika, njoo, njoo tu. Kwa hivyo neno hili la Mungu liliweza kusimama na likahubiriwa kwa nguvu baadaye, lakini vita havikuwa vimeisha. Kisha hao manabii wawili wakasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikiwaambia, njoo hapa. Nao wakapanda juu mbinguni kwa wingu, na maadui wao wakiwa wanawatazama. Hawa maadui wanachukia neno la Mungu. Na wakati huo huo kukatokea tetemeko kubwa la ardhi, sehemu 1 ya 10 ya ardhi ikaharibiwa. Ikizungumzia mji huu wa kiroho wa Babiloni ambao ulichingizwa na nguvu la neno la Mungu, na shetani akaongeza nguvu zake maradufu ili kuliharibu zaidi. Watu 7,000 wakauawa kwa tetemeko hilo la ardhi. Ni neno. Nao waliosalia wakaogopa sana, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Hebu tazama hili, ole ya pili yamepita, lakini tazama ole ya tatu yanafuata hima. Ole ni kitu ambacho inakifanya kuwa vigumu kwa watu kujua kweli. Ole ya kwanza ilikuwa ni kuharibu Ukristo kutoka katika sehemu yake iliyokuwepo hapo awali kupitia nguvu ambayo ilikuwa kinyume na Kristo. Ole hiyo ni ya kiroho, inatia giza ya ujuzi wote kumuhusu Mungu kwa kupitia nguvu hii ambayo inapigana na neno la Mungu. Nini ilifanyika katika mageuzi ya Kifaransa? Hebu tuangalie jinsi anatimiza unabii huu. Hivi ndivyo walivyoshambulia Bastille, na bila shaka katika tukio hili mfumo wote wa uongozi duniani ukabadilika. Hapo zamani kulikuwa na wafalme, sasa tuna demokrasia, na demokrasia itatawala kila sehemu. Na inaonekana kama ni vizuri, lakini tutaangalia nini kilichokuwa nyuma ya mambo haya baadaye. Kwa hivyo Louis wa 16 akapoteza kichwa chake. Alikatwa kichwa na kichwa chake kikainuliwa mbele ya hadhara iliyokuwa inashangilia alipoenda kinyongoni. Na mke wake Maria Antoinette, je, walikuwa na huruma juu yake? Hapana. Kichwa chake kiliweza kuwekwa kwenye fimbo na kuinuliwa mbele ya hadhara. Na baadaye wakamchukua kahaba fulani, angalia picha hiyo, akiwa na matiti yaliyo wazi, na wakamuita Uhuru, na wakamfanya kuwa Mungu, yani uhuru inaongoza. Na tunasoma katika kitabu Pambano Kuu, Mungu huyu aliletwa ndani ya ukumbi, mnenaji akamchukua na kusema, binadamu, komeni kusumbuliwa na ngurumo zisizo za ngumu za Mungu ambayo hofu yenu imemtengeneza. Kwa hivyo hii ni jambo la wazi, wanasema hivyo. Tangu sasa msikubali Mungu mwingine bali mawazo. Je, unaweza fikiria hili? Na waleteni sanamu bora zaidi. Ikiwa mnataka kuwa na sanamu, basi toa kafara kwa huyu peke yake.
Abudu mbele ya bunge la uhuru, pazia la kuwaza. Kwa hivyo kuna nguvu hizi ambazo zilichukua neno la Mungu na kuibadilisha na huyu Mungu wa kuwaza. Lakini cha kushangaza kwamba Yesu alituambia mambo haya kabla ya wakati kwamba itatokea, na inamaanisha kwamba huyu Mungu wa mawazo anachukua sehemu ya Yesu Kristo kwa kuonekana tu. Baada ya rais kubusu sanamu hiyo, alikalishwa kwenye gari katika hadhara hadi katika hekalu ya Notre Dame. Iliwekwa rasmi kuchukua sehemu ya Mungu. Akainuliwa katika madhabahu na kupokea sifa kutoka kwa waliohudhuriwa. Kwa hivyo serikali ikamwabudu huyu mwanamke. Hivyo ndivyo alivyofanya. Alichukuliwa katika mitaa na akawekwa kwenye gari. Alikuwa na ishara ya jua na ikasema Mungu wa kuwaza yuko pale, na akaweza kusimamishwa katika Notre Dame, na walichokiamini Ukristo iliyosimamia iliondolewa na kufagiliwa mbali na sheria, na Agano la Kale na Agano Jipya ikachomwa, na vitabu vyote vya dini vikachomwa katika sanduku za maiti, na sheria mpya ikachukua sehemu ya amri za Mungu. Je, tunaweza kuzibadilisha amri za Mungu? Sidhani. Kitabu hicho kinachoruka katikati ya mbingu, neno la Mungu, inatuthibitishia ya kweli na makosa, na inatupima sawasawa na vigezo vyake, licha ya kwamba kuna taasisi nyingine inayoinua kigezo kingine.
Another standard, right or wrong? Yes?
Kwa hivyo jioni ya leo tutaangalia jinsi ambavyo vita hivi vinavyoendelea, jinsi ambavyo kigezo fulani kimeweza kuondolewa na ambapo binadamu alichukua kigezo kingine, na Mungu atusaidie kuchagua kati ya hizi vigezo. Tunaendelea katika kisa hiki. Nini kilifanyika unapobadilisha vigezo vya Mungu kutumia vigezo ya binadamu? Vigezo vya binadamu vinaonekana vizuri, lakini yana matatizo yake. Katika mapinduzi ya Ufaransa, kigezo kingine kiliweza kuletwa, na kigezo hiki iliitwa Manifesto ya Haki ya Binadamu. Unaposikiza redio zako siku ya leo, je, unasikia watu wanasema amri za Mungu, amri za Mungu, amri za Mungu, ama unasikia haki za binadamu, haki za binadamu? Unasikia nini? Unasikia haki za binadamu. Inashangaza kwamba Wafaransa walizichapisha hizi haki kwa namna hii. Waliweka kama mbao mbili za mawe. Inawakilisha nini? Inawakilisha amri za Mungu. Hapa ni mwanadamu anaweka sheria nyingine. Jambo la kushangaza, kuna ishara nyingi hapa ambayo ni nyingi sana. Nitaiweka katika hotuba nyingine kwa ukuu wake na kukuonyesha ishara nyuma yake. Hebu nitaje moja. Hebu nitaje moja. Angalia hapa fimbo hizi zilizotiwa pamoja. Angalia hapa kuna nyoka aliyeuma mkia wapi. Angalia jicho lile pale. Jambo la kushangaza. Yaani fimbo zilizofungwa hizi zinaitwa fasciae. Zinaitwa fasciae. Unaona kwamba Warumi, yani viongozi wa Warumi, angechukua fimbo fulani zilizoitwa fasciae na akaenda mlimani, na angekubalika kama kiongozi wa kuongoza wote, angeifunga na angekuwa na nguvu zote, na yeye ndiye angekuwa mtawala. Nguvu zote kwa mtu mmoja. Na ile inaitwa ufashisti. Inaitwa fasciae ufashisti. Je, unafikiria Adolf Hitler ufashisti?
Unapofikiria Mussolini, nguvu zote kwa mtu mmoja, aitwa Führer,
Is that right? Okay.
na ni mfumo unaoongoza. Na haki za binadamu zina uhusiano gani na ufashisti? Jambo la kushangaza. Hebu tuache mambo haya kwa hotuba zijazo. Kwa hivyo, chata ya kwanza ya haki za binadamu kwa mataifa iliweza kutangazwa na Koreshi yule mkubwa. Katika tamaduni za Wajemi kulikuwako na kanuni hizi: mawazo mazuri, matendo mazuri, maneno mazuri, yani mawazo mazuri, maneno mazuri na matendo mazuri. Na manifesto yake ilisema, askari zangu walipoingia Babiloni, sikuwaruhusu kuwadhulumu watu. Nilitekeleza haja za watu na mahitaji yao, kuendeleza uzima wao, niliwapa uhuru wafungwa wote. Inafurahisha kwamba Napoleon pia aliwapa uhuru waliofungwa na kumaliza kudhulumiwa kidini. Nilimaliza bahati yao mbaya na utumwa. Jambo kubwa hili. Yaani haki za binadamu zinaonekana nzuri. Tunasoma katika Pambano Kuu, karne baada ya karne damu ya watakatifu ilimwagwa. Inazungumzia Waldenses, Walbigenses, wanazungumzia Waprotestanti ambao waliuawa hasa hasa na Wafaransa. Hivyo ni vifaa vile vya mateso. Utaona shoka hili lililokata vichwa vya watu na vyombo vya mateso makali waliteswa kwa ajili ya uzushi. Hebu tuangalie maana ya uzushi katika kitabu hiki, inaitwa heresis, yani kuamua. Kuamua unachokiamini na kutenda hivyo. Hiyo inaitwa uzushi. Kwa hivyo kuamua ilikuwa katika wakati huu wa 1260 siku, ilikuwa ni uzushi na ni dhambi iliyokuwa inaadhibiwa kwa kifo. Jambo la huzuni sana. Kwa hivyo kutoa dhamira ya binadamu na kuweka nguvu fulani, na hapa tutakuwa na mambo yanayofanyika. Vyombo hivi ndivyo walivyotumia. Kwa mfano, hizi walikuwa wanazifungua na kutia makaa, na baadaye wangekufinya na makaa hayo ya moto, kutumia kaa hizi za moto. Na hii hapa ni mikatale zilizofungwa kwenye miguu. Utaangalia miba hiyo waliokuwa na isukuma kwako hadi kwenye mifupa. Hao mabwana walikuwa wakatili mno. Hii hapa ilitumika na bwana aliyekuwa anaitwa Franco katika miaka ya 70, na ni chombo cha ukatili sana. Hii walitia shingoni mwako na baadaye wakafunga parafujo hiyo. Jambo hilo sio zuri kabisa. Vifaa hivi vya mateso, parafujo. Chombo hiki ilikuwa mbaya mno. Wangekuinua juu wakiwa mkono wako umefungwa nyuma kwa kamba hadi ukawa umening'inia chini, na baadaye wangefunga jiwe hili na kulitupa chini, na ingepasua mikono yako kutoka katika sehemu zake. Ni mambo makuu haya walioyafanya katika idara ya mateso, na watu wataka kuzungumzia mambo haya, lakini ukatili wa mfumo huu lazima ujulikane. Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, hawakupenda uzima wao hadi mauti. Ni kutupa tu mtazamo kitu ambacho Wakristo hawa waliosimama kwa neno la Mungu waliyapitia kwa sababu waliyachagua kuamini. Jambo la kutisha mno. Na hapa ni baadhi ya sehemu waliochomea watu, waliwaua watu hapa kwa mamilioni, kwa mamilioni, kwa sababu waliweza kuamini na kufanya uchaguzi wao mwenyewe. Haya ni makumbusho ya Wahuguenot wa kutoka Ufaransa katika Afrika ya Kusini, na Wahuguenots wengi walikimbia na wakaweza kusimamisha makumbusho haya ikiwakilisha utatu. Na hapa kuna mwanamke Aliyesimama ulimwenguni ikiwakilisha bibi harusi wa Mungu, na pale amesimama juu ya nchi. Alikimbia hadi Afrika kutoka Ulaya. Kwa mkono mmoja ameshikilia Biblia na katika mkono mwingine anayo mikatale. Alivunja mikatale iliyokuwa imemfunga katika Rumi na kukimbia katika nchi za mbali hadi Afrika, ambayo pia anachinjwa sasa, lakini kisa kingine, na akakimbia kwenda Marekani na nchi za mbali ili kukimbia kutoka katika mateso ya siku zile 1260. Kitabu Pambano Kuu, moja ya rekodi ovu zaidi miongoni mwa ukatili wa vizazi vyote ni mauaji ya Bartholomeo.
Bartholomew massacre.
Mfalme wa Ufaransa akipewa motisha na makasisi wa Rumi alitoa amri ya mauaji hayo.
A bell was placed.
Kengele iliwekwa usiku fulani na baadaye mauaji yakaanza, na Waprotestanti 50,000 wakaweza kuuawa kwa usiku mmoja kupitia hila. Waliwaambia, njoo tufanye kazi pamoja, hebu tusipigane tena kuhusu mambo haya. Na Waprotestanti wakahisi kwamba ni vizuri, neno zuri kutoka kwa Rumi, tunaweza pumzika na kufanya kazi pamoja, na wakaingia katika umoja. Lakini ghafla kulikuwako na njama, na kengele ilipopigwa bila ulinzi wowote, wakafa katika usiku mmoja. Bunduki zikapigwa kwa furaha pale Rumi, kengele zikapigwa kwa furaha. Papa Gregory akiwa pamoja na makardinali wake waliongoza kusanyiko kwenda katika kanisa ya Mtakatifu Louis, ambapo kardinali wa Lorraine alirudia Te Deum. Walifurahishwa kwamba waliwaua hao Wafaransa wa Huguenot wengi, na Papa akatengeneza sarafu hapa, sarafu iliyokuwa na jina lake upande mmoja na upande mwingine neno Huguenotorum Strages, inayomaanisha kuchinja wa Huguenots. Walifurahi sana. Jambo la kutisha hili. Kumbukumbu la Torati 11:16 nasema, jihadharini la sivyo mtashawishika kugeuka na kuabudu miungu mingine na kuisujudia. Ndipo hasira ya Bwana itawaka dhidi yenu, naye atafunga mbingu ili mvua isinye, nayo ardhi haitatoa mazao, nanyi mtaangamia mara katika nchi nzuri ambayo Bwana anawapa. Kwa hivyo, ikiwa utaenda kinyume na neno la Mungu na kuchukua neno amri ya Mungu, hivyo basi kutakuwa na ukiwa na jangwa. Ufunuo 11:7. Lakini wakishamaliza kutangaza ujumbe huo, mnyama tokaye shimoni, neno la Mungu, mnyama kutoka shimoni wa kuzimu atapigana nao, atawashinda na kuwaua. Kwa hivyo hii hapa, jinsi nilivyowaambia hapo awali, ni kofia ya Wajakobini. Je, kofia ya Jacobin ni nini na nani aliongoza Wajakobini? Kiongozi wa Jacobin alikuwa anaitwa Adam Weishaupt. Nani Adam Weishaupt alikuwa nani? Alikuwa ni profesa wa Kijesuiti wa sheria. Jambo la kushangaza. Kwa hivyo aliyepanga mageuzi ya Kifaransa alikuwa Mjesuiti na alikuwa ni baba wa Wajakobini na alikuwa mwanzilishaji wa Illuminati. Kwa hivyo Mjesuit akaanza Illuminati na Wajesuit wakaongoza Wajakobini ambao walifanya mageuzi ya Ufaransa. Hapa ni Ingolstadt University ambapo alikuwa profesa pale. Ninashangaza kwamba baada ya mageuzi ya Ufaransa, upapa ulikuwa umepokea jeraha la mauti na ikawa imepoteza nguvu zake mbele za macho ya wanadamu. Lakini katika mwaka wa 1929 taifa dogo ulimwenguni ikaweza kusimamishwa. Kwa hivyo hapa kuna kitu kilikuwa kimepokea jeraha la mauti na tena ikawa imeinuka tena. Kwa hivyo katika mwaka 1969 Gaspari akatia saini makubaliano ya Lateran na taifa hilo likarudia.
Gazeti la San Francisco inasema kwamba Mussolini na Gasparri walitia saini makubaliano ya kihistoria. Swali la Rumi sasa ni jambo la zamani. Vatican na Italia wamepatikana. Kwa kutia saini katika nyaraka hizi waliponya jeraha. Kulikuwa na utu wema katika pande zote mbili. Jambo la kushangaza hapa. Kwa hivyo nguvu hizi zilionekana kama imepokea jeraha la mauti, baadaye ikainuka tena. Inashangaza kwamba ilionekana kama imepokea jeraha. Hila ni kitu ambacho haiwezi kuelezeka. Hebu niwaonyeshe, yani mapapa waliofuata. Huyu ni Anthony Sayer, alikuwa kiongozi wa kwanza wa Freemason pale Uingereza iliyoanzishwa katika mwaka 1717. Kumbuka haya ni maneno yaliyofanyika kabla ya mapinduzi ya Ufaransa. Na hawa Freemason wanasimama hivi na mkono wao katika tumbo na kidole kikionyesha juu. Papa, bila shaka hii ni Papa Pius wa 12, alikuwa na stampu yake iliyokuwa na ishara za kimasoni ambaye amesimama na vile vile tu. Inashangaza kwamba Vatican iliweza kuipiga marufuku Freemason, lakini cha kushangaza ni kwamba ikiwa unataka kitu kisiweze kuhusishwa na wewe, unaipiga marufuku na basi ukaitekeleza kwa siri. Na pale Vatican zile maloji za Freemason zilizidi kuwepo na makardinali wote walikuwa wanachama, licha kwamba ilikuwa imepigwa marufuku. Ufunuo 9, kumbuka, inatuambia kwamba kisha malaika watano akapiga tarumbeta yake, nikaona nyota iliyokuwa imeanguka juu ya nchi kutoka mbinguni, na akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Basi nyota hiyo la kuzimu kukatoka moshi na tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa moshi huo wa kuzimu. Kwa hivyo nuru ya Kristo itatiwa giza kwa sababu ya moshi huu. Hivyo ndivyo ilivyoanza. Ufunuo 12:3 tuna mnyama mwingine. Ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Kwa hivyo katika Ufunuo 9 tuna giza hii ambayo inayokuja, na katika Ufunuo 11 mnyama huyu anaondoka katika shimo lile lile, na inakuwa giza hili inakuwa hadi kuwa ufalme uliosimamishwa, inakuwa. Na nguvu zingine katika Ufunuo ni joka hili mwenye vichwa 7, na tunaambiwa kwamba ni shetani anayewakilisha falme zote za ulimwengu huu. Na tunaambiwa katika Ufunuo 12:9 kwamba yeye ndiye aliyefukuzwa, yeye ni shetani na yeye anadanganya ulimwengu wote, na anafanya vita na ule mwanamke aliyevaa nguo nyeupe ambaye ni kanisa lile zuri katika ulimwengu huu ambaye inawakilisha neno la Mungu. Kuna wanyama wengine katika kitabu cha Ufunuo. Kuna simba aliye na mabawa mawili ambaye ni ishara kutoka katika kitabu cha Danieli na Ufunuo 13 ambaye ina kinywa cha simba, na kuna huyu mnyama anayefanana na chui Ufunuo 13. Kuna dumu katika Danieli 7 iliyo na sifa hizi katika Ufunuo 13, na kuna huyu mnyama wa kutisha na ana pembe 10 na unampata katika Ufunuo 13. Kwa hivyo wanyama hawa wanashangaza na wanawakilishwa kama wanatoka katika bahari. Na katika Ufunuo 13 hawa wanyama wanarudiwa tena na yapo katika mnyama mmoja ambayo inazuka kutoka katika bahari. Ufunuo 13 ina mnyama anayetoka katika ardhi ambaye anafanana hivi, na Ufunuo 17 una mnyama mwingine ambaye mwanamke amemkalia. Hebu tusome 13:3. Kisha akanikumba katika roho, akaniongoza mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandika kila mahali majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Mnyama uliyemwona alikuwepo, hayupo, na anatoka katika shimo la kuzimu.
Out of where?
Na huishia upotevuni. Jambo la kushangaza. Je, mnyama gani anayetoka katika shimo la kuzimu? Ni ule katika Ufunuo 11 ambaye anafanya vita na watu wa Mungu. Je, kuna mwingiliano hapa? Na je, nani anaongoza mnyama huyu anayetoka katika shimo la kuzimu? Je, nani anaye mpanda? Ni mwanamke. Kanisa ndiye inayemwongoza. Je, inawezekana kwamba mifumo ya serikali ulimwenguni unaongozwa na mwanamke na hatujui kwa sababu amejificha katika siri na huwezi muona na haujui na inafanyika? Je, inawezekana? Je, unadhani kwamba nguvu hizi, kanisa hili inatumia watu wake kujifanya kwamba imemuua, lakini anazidi kuidhibiti dunia kupitia wakala wake, kupitia vikundi vya siri ambavyo vilianzishwa na huyu Weishaupt ambaye alikuwa nani? Alikuwa Mjezuiti. Je, inawezekana? Illuminati? Je, Illuminati ni nini? Inatuongoza wapi? Je, inawezekana kwamba vita hivi dhidi ya neno na wale ambao wanaiwakilisha kanisa inafikia wakati ambapo itapambana na nguvu hizi mpya ambayo ina kigezo mpya ambayo inaitwa haki za binadamu? Je, unadhani hivyo? Je, unadhani itawezekana?
There is one author
Kuna mwandishi hapa ambaye miaka 150 iliyopita aliandika kuhusu mambo haya na anaenda kumnukuu jioni ya leo, lakini swali hapa ni kwamba kama hili ni kweli ama ni uongo, ni jambo ambalo lilionekana kwa wakati huo, na ukilinganisha na dunia ya kichawi ilivyosema kwa wakati huo huo, tutaweza kulinganisha mambo haya kulingana na chanzo hiki na waabudu shetani walivyosema kwa wakati ule ule, na tutaona kuna jambo la kushangaza. Kwa hivyo ukivumilia pamoja nami bila kumtaja zaidi, ningependa kusoma nukuu hizi ambazo zilionekana kama ni vema kwa wakati huo, na mambo haya yalipokuwa yanafanyika, wakati hapa mageuzi yalikuwa yanafanyika. Bwana Yesu ameelezwa na Yohana kwa namna tofauti. Hiyo katika Ufunuo, tabia ya uovu walio nao hao watesi wa watu wa Mungu imedhihirishwa wazi. Mungu ameonyesha kazi ya kutisha ya hao watawala wa nchi waliojiingiza katika vyama vya siri na miungano. Wakizihalifu amri za Mungu, itawapa watu wa Mungu nuru kuepuka maovu yao.
150 years ago already,
Kwa hivyo miaka 150 iliyopita waliona kwamba vyama hivi vya siri vinaenda kuwa na jambo katika ulimwengu. Pia picha ya kutisha ilionyeshwa na Yohana kwamba nguvu za dunia hii zitaingia uovuni, ikituonyesha kwamba ni hatari kwa waliopokea ukweli kuwa na uhusiano na vyama vya siri au kuungana nao. Ni kuonyesha kwamba nguvu za dunia zitaingia katika uovu, na hawa waliopokea ukweli lazima waachane na vikundi vya siri. Jambo la kushangaza. Jambo la kushangaza. Watawala wa ulimwengu huu watajiunga na vyama vya siri na miungano, na hawatatunza amri za Mungu. Watakuwa na kigezo kingine.
Here's a text then quoted by the prophet.
Kuna fungu ambaye linanukuliwa hapa, tunasoma Isaya 8:9-13, unganeni pamoja enyi watu, lakini mtavunjwa vipande vipande. Wataweza kuja pamoja nyuma ya pazia.
To overcome.
Fanyeni kitu mnataka ili kuipiga kweli. Sikilizeni enyi nyote nchi za mbali, jiandaeni kwa vita, nanyi mtavunjwa vunjwa. Jiandaeni kwa vita, nanyi mtavunjwa vunjwa. Wekeni mikakati yenu, lakini itashindwa. Fanyeni mipango yenu, lakini haitafanikiwa, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Hao watu wanasema kwamba Mungu yuko pamoja nao, kwamba wanafanya kitu kizuri. Bwana alisema nami mkono wake wenye nguvu ukiwa juu yangu, akinionyesha msinifuate njia za taifa hili, akisema usiite fitina kila kitu ambacho watu hawa ukiita fitina. Usiogope kile wanachokiogopa, wala usikihofu. Bwana mwenyewe ndiye aliye na nguvu, umtukuze Mungu, yeye ndiye mumuogope. Kwa hivyo Isaya Anasema kwamba wataungana na kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika hii, na tunafanya kazi kama kikundi na tunafanya kitu kizuri, na kwamba ni kitu kizuri cha kufanya, lakini wamemtoa Mungu katika mambo yao.
This writer applies.
Baadaye huyu mwandishi anaitumia kwa kusema, wanauliza kama ni vyema kujiunga na Freemason au vyama vya siri. Hebu zingatia funga lililonukuliwa. Ikiwa sisi ni Wakristo, basi tuwe kweli kweli na kuzingatia mashauri tuliyopewa kutufanya Wakristo wanaofuata amri, vigezo vya neno la Mungu. Jambo la kutisha. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kitu ambao wa Freemason wanafundisha, na pia ni vizuri kuangalia wa Freemason walianzishwa na nani na nani anayewadhibiti na wanafundisha nini. Je, wanafundisha kinyume na Yesu Kristo? Je, wanapigana na neno la Mungu? Ni maswala ya kujiuliza. Kristo hayupo tena katika vikundi hivi kwa sababu wanamtumikia Mungu asiye na uwezo wa kubariki kama miungu ya Wahindu. Jambo la kushangaza. Waliosimama katika bendera ya Kristo hawezi kuingia katika Freemason na vyama vya siri. Kristo hajagawanyika. Hakuna yeyote atakayeungana nao na kuwa na kubakia huru mbele za Bwana. Jambo la kushangaza. Wakristo lazima wakatae uhusiano wowote na vyama vya siri ambazo haziongozwi na Mungu. Hatuwezi kuwa wanachama wa vyama hivi vya siri. Iliandikwa miaka 150.
One thing I do know, those who remain
Ninachokijua hakika ni kwamba wanaojiunga nao watakusanywa pamoja na kuchomwa kama makapi. Jambo la kushangaza. Nguvu za mashetani zipo mijini ikiwakusanya wanaoasi amri za Mungu pamoja.
We cannot afford to be
Lazima tuwe makini hapa.
One of the plans
Na baadaye
to form gigantic
mipango ya vikundi hivi vya siri ni kuleta mashirika makubwa ya biashara. Mashirika makubwa ya biashara yataungana, watu wachache watakuja pamoja kunyakua kila njia katika vitengo fulani za biashara. Je, tunaangalia mambo haya siku hizi kwamba mashirika makubwa yanakuja pamoja na kuwafukuza hawa watu wadogo kutoka katika biashara ili kwamba tuzidi kuwa katika nguvu zao, na ikiwa hautafanya jinsi wanavyotaka basi hautaendelea. Je, hatuangalii kwamba mashirika yanaungana siku hizi, kwamba hautafungua gazeti lolote bila kusoma kuhusu miungano ya makampuni? Inaonekana kuwa nzuri, lakini unajua kwamba uhuru wako unaondolewa polepole hadi utabakia kuwa mtumwa.
And if you should dare,
Na ikiwa utafungua kinywa chako, watachukua kazi yako na hautaweza kununua wala kuuza. Vyama vya wafanyakazi itatumika kuleta wakati wa dhiki kuu ambayo haijawahi kuwepo tangu dunia kuwepo. Watu waamini mambo haya na naiamini. Nimekuwa na uzoefu wa kusimama upande ule mwingine wa vyama vya wafanyakazi wanapokuwa wamekasirika. Je, umewahi kuangalia jambo hili? Inatisha. Katika nchi ya Afrika ninapoishi, mashirika vya wafanyakazi ina nguvu na inaonekana kama ni nzuri, na pia iko katika haki ya kibinadamu kwa sababu unataka kupigania haki zako. Lakini fikiria kuhusu jambo hili. Ikiwa keki hii ni kubwa hivi na napigania sehemu kubwa, je, inamfanyia nini kipande cha jirani yangu? Inaifanya kuwa ndogo sana. Na je, nampenda jirani yangu kama jinsi ninavyojipenda ninapofanya mkate wake kuwa mdogo? Sidhani hivyo. Na je, ikifikia wakati ambapo hauitaki kuigawa, kwa hivyo unaichukua yote. Nimesimama katika upande ule mwingine. Wamevunja mbavu zangu kwa wakati fulani, na hao mashirika ya wafanya kazi walitumia vyuo vikuu kupiga kelele yao, na wakasema kwamba vyuo vikuu vyote visiwe na madarasa, na watoto walikuwa wamenyimwa kusoma. Ni kusema kwamba wanafunzi wanaweza poteza mwaka mzima licha kwamba amelipa karo yake na kupoteza kila kitu. Kwa hivyo chuo kikuu kikaweza kuamua kwamba waendelee, Nilikuwa profesa, kwa hivyo nikamwambia kwamba tuendelee. Na hawa wakaja wakatukuta tunafundisha. Nikasimama mbele ya mlango nikamwambia hapana, hamwezi ingia hapa ndani. Ni mimi ndio niliwapa ruhusa wafundisho hawa. Mimi ndio niliye na mamlaka. Na hivyo wakaanza kunisukuma na wakavunja mbavu zangu, na polisi walikuwa pale na hawakuinua hata kidole. Nina uthibitisho wa mambo haya katika magazeti yote niliandikwa pale. Na mambo haya hakuna kitu kilifanyika. Wanafunzi waliondoka na waliondoka hawa watu. Kuna nguvu katika maombi. Walienda katika sehemu fulani wakaweza kuharibu kila kitu na kuwapiga wanafunzi. Wanafunzi wangu waliweza kupona kwa neema ya Mungu siku hiyo. Nimeweza kusimama katika jengo ambayo mashirika haya walikuwa wanajadiliana kwa jambo ambayo wale mabwana hawakuweza kuwapa. Na hivyo basi wakaanza kutikisa jengo hilo. Waafrika wanaweza fanya hivyo, na jengo hilo lote likapasuka. Jambo hili linashangaza, na ikaweza kushuka chini kama mvua ya vioo. Uharibifu unaoona italeta wakati wa dhiki kuu. Vyama vya wafanyakazi si za Mungu, na wanaoungana na vyama vya siri waziache mara moja. Iliandikwa miaka 150 iliyopita. 11:15 inasema, kisha malaika wa saba akapiga tarumbeta yake, na sauti kuu ikasikika mbinguni ikisema, sasa utawala wa ulimwengu huu ni wa Bwana wetu na Yesu Kristo, naye atatawala milele na milele.
And the 24 elders
Kisha wale wazee 24 walioketi mbele ya Mungu katika viti vyao vya enzi wakaanguka kifudifudi wakamwabudu Mungu wakisema, Bwana Mungu mwenye uwezo, uliyekuweko na uliyekuwako, tunashukuru, maana umetumia nguvu yako kuu ukaanza kutawala. Kwa hivyo habari njema ni kwamba licha ya kwamba nguvu hii ambayo ilianza kwanza katika Ufunuo sura ya 9 kufungua kuzimu, kuleta mafundisho katika ulimwengu ambayo inafunika na kuleta giza katika ulimwengu, inakuwa kupitia historia hadi tunapofikia mageuzi ya Ufaransa, na kuzimu kunafunguliwa tena na nguvu inainuka ambayo itakuwa ni nguvu ya kimataifa ya kisiasa ambayo itaongozwa na mwanamke, yani kanisa, na itaondoa neno la Mungu na kuleta kigezo chake, yani efa yake. Ina mantiki hiyo na inaonekana vizuri katika karatasi, lakini inaenda kinyume na kanuni zote za neno la Mungu. Kila kanuni ya amri 10 inakiukwa, na
Difficult to see.
ni vigumu kuweza kuangalia kwa sababu inaonekana ni nzuri, lakini jinsi ambavyo tutaendelea katika hotuba hizi tutaona hivyo ndivyo ilivyofanyika. Unapochukua amri ya kwanza ambayo inasema mimi ni Mungu wako, usiwe na miungu mingine ile mimi.
Well, there were countries.
Unajua kuna nchi ambazo zinaitii. Ikiwa basi utakuwa na mandhari ya kila mtu na kwamba kila mtu anakubalika, hiyo itaondolewa. Hivyo basi tasema kwamba mtakuwa na miungu mingine yote badala yangu. Jambo la kutisha. Yaani lazima utakubali ibada ya sanamu, la sivyo utakuwa kwenye matatizo. Unapokuja katika kufuru, je, haishangazi kwamba unapofungua televisheni ni Mungu mmoja tu anayekufuriwa? Umegundua hilo? Ni Mungu mmoja tu anayekufuriwa, wengine hawakufuriwa. Na inanishangaza. Nataka kuandikia hawa watu wa haki za binadamu kwamba kwa sababu ya usawa, kwa nini Mungu wengine wasiweze kukufuriwa pia? Yaani itandaze kwa wote pia. Sijui wataweza kujibu je? Sijui Waislamu watafanyaje ikiwa itafanywa inayofanywa kwa Yesu Kristo katika televisheni zetu kila siku. Sijui watajibu namna gani ikiwa itafanywa kwa Dini yao ama dini ya Wabudhi ama ya Wahindu ama dini yoyote katika uso wa nchi, kwa ajili ya umoja wa kila mtu. Je, amri ya tano, yaani heshimu baba yako na mama yako.
Children today have to be
Siku hizi watoto lazima wafundishwe tena kwa vigezo vigeno ili kuwa wananchi wa dunia. Ni kusema kwamba lazima waheshimu mifumo. Je, walifanya hivyo katika ukomunisti? Je, waliwafanyia watoto nini wakati walitaka kufuata njia za wazazi wao? Waliwachukua na kuwafundisha tena, kuwafundisha kutii wazazi wao. Usiue,
Thou shalt not commit adultery.
usitende uzinzi, usiseme uongo. Mambo haya yote yanakubalika siku hizi.
Jesus will one day
Yesu siku moja atatukaribisha katika ufalme wake, na ufalme wake itakuwa ni haki na kweli, na hakutakuwa na uongo. Kigezo kitakuwa kile ambapo yeye ameiweka na kutumia kwa kila mtu. Watu na mataifa walikasirika, maana wakati wa ghadhabu yako umefika, wakati wa kuhukumu wafu, ndipo wakati wa kuwatuza watumishi wako manabii, watu wako na watu walio kutukuza jina lako, wakubwa na wadogo.
Temple of God was opened in heaven,
Hekalu la Mungu mbinguni likafunguliwa,
and there was seen in his
na sanduku la agano lake likaonekana hekaluni mwake. Je, Yesu yuko wapi sasa hapa?
In which chamber?
Je, yuko katika sehemu gani katika eneo takatifu mno? Tumepita kutoka kwa wakati ambapo alihudumu katika sehemu ya kwanza hadi tumefikia anapohudumu katika sehemu ya pili ambayo ni hukumu. Na amri 10 za Mungu ambaye ni kigezo cha kimataifa cha kile ambacho ni kibaya ama kizuri, ambayo hakuna kusitasita kwa jambo hili. Na tunaangalia ushuhuda huu. Inamaanisha kwamba wakati umefika. Kisha kwatokea umeme, sauti, ngurumo, tetemeko la ardhi na mvua kubwa ya mawe. Hii ni kisa cha mapigo ya mwisho ya dunia, na ufalme wa Mungu ukawa ufalme wa ulimwengu huu pia.
Jesus, the great
Kwa hivyo Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu anaonekana mbele ya sanduku la agano, na ndiyo kigezo cha kweli, sio Efa inayoongozwa na ule mwanamke. Na licha kwamba kuna ndege hawa wachafu, roho hawa wachafu wanaoinua kigezo hiki ili dunia iweze kuikubali, ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
As we saw up to now,
Tulivyoona hadi sasa,
is defined.
kanisa hili imeweza kuelezwa. Ni kanisa iliyoongoza kwa siku 1260, ni kanisa ya zama ya kati, ni kanisa ya Kikatoliki, na siwezi badilisha jambo hili. Nilikuwa mmoja wao na nashukuru neno la Mungu kwa kunionyesha mambo haya. Na nyuma ya haya mambo yote, nyuma ya mageuzi ya Ufaransa, na tunaangalia wakala wa kanisa, tunaangalia majesuit katika mambo haya, na tumeangalia kwamba vyama vya siri, kwa sababu mambo haya yote yamefichwa kwa siri, vitaleta mabadiliko haya ambayo itaondoa neno la Mungu.
In the next lectures,
Na kwa hivyo katika hotuba zijazo tutaenda nyuma ya pazia na kufungua kweli hizi ili tuangalie kama haya mambo ni jinsi yalivyo. Lakini hata kama ni jinsi yalivyo, ambaye ndivyo yalivyo, Yesu Kristo anaongoza na ameruhusu mambo haya tuweze kuyaona, na yeye ndiye kuhani mkuu anayehudumu. Yeye ndiyo mfalme wa wafalme na atarudi tena, na licha kwamba kutakuwa na giza kutoka katika shimo la kuzimu, Yesu Kristo anatawala na hatuna haja ya kuogopa. Mshikilie na hakuna yeyote atakayepotea. Asante.